Yes, mambo vipi? Karibu katika YouTube channel yako pendwa kabisa, mimi Mwalimu Nyalusi. Leo tujifunze fraction, tujifunze addition, lakini tujifunze kitu kinaitwa mixed fraction, kujumlisha mixed fraction. Tukisema mixed fraction, naandika hapa mixed fraction. Tukisema mixed fraction tunamaanisha namba kama hii hapa. Let's say 1 and 1 over 4 adding 3 and 1 over 4 over 5. Hii ndiyo maana ya mixed fraction. Sasa mtoto wako anajifunza mixed fraction kwa njia gani? Fanya hivi. 1 plus sasa hapa ngoja tuende pole pole. Hii mixed fraction siku zote huwa ina namba nzima ambayo ni hii, hii ndio namba nzima na hii namba nzima, na hapa na fraction na hapa na fraction. Ili aifanye hii hesabu inabidi achukue namba nzima azijumlishe peke yake na fraction azijumlishe peke yake. Sasa kwa mfano hapa mimi na 1 over, taandika hapa juu ni solution ile tu 1 1 over 4 adding 3 1 over 5. Namba nzima ni 1 plus 3. So 1 plus 3 is equal to 4. Taandika 4 hapa. Baada hapo atashusha hizi namba mbili 1 over 4 adding, anaweka nafasi kubwa kidogo, kuna kazi ya kufanya hapa, nafasi kubwa kati ya hapa na hapa, adding 1 over 5. Baada ya hapo, nina kazi ya kufanya hizi namba mbili ziwe zinafanyeje? Ziwe zinafanana. Zinafananaje? Kama hapa na 5, kama hapa nataka hizi namba ziwe zinafanana, kama denominator iwe sawa. Kama sio 100 basi nakuwa iwe 100. Hapo hapa na 5 na kule 5 hivyo hivyo. So what will I do? I will just multiply by the number here up. Here nitachukua kwa mfano hii hapa pana 4, nitamzidishia juu na chini. Hapa na 5 nitamzidishia juu na chini. Nadhani video iliyopita nilielekeza hii njia. So here 5 will come here times 5, here times 5. Here 4 will go there times 4 times 4. Maisha hii 1 times 5 is 5 over 20. This one. Adding 1 times 4 is 4 over 20. This one. I'm adding 5 times 4 plus 4 is equal to 9. 9 over 20. Kumbe jibu la hapa ni 9 ya 20. Kwa juu pana 4 na huku na 9 ya 20. Basi I will just join them. I will say the answer now is 4 and then 9 over 20. Mesha hiyo hesabu rahisi, mwalimu anafundisha na unaelewa kiurahisi. Mimi ndio Mwalimu Nyalusi, usahau tu kusubscribe kwa Teacher Nyalusi. If you want your kid to understand mathematics, then follow Teacher Nyalusi.